Ake tenedol ajo etupukuo shida netumoki aipirio.
Baadhi ya wanawake wa jamii ya Kimaasai wilayani Kiteto wameomba serikali kusimamia sheria ya ardhi kikamilifu ili iweze kuwasaidia na kuwabana waume zao ambao wamekuwa wakiuza ardhi na kukimbia familia zao. Wakielezea masikitiko yao, wanawake hao wa jamii ya Kimaasai wilayani Kiteto mkoani Manyara wamesema kuwa ni muhimu sheria kusimamia suala hilo ili nao wapate haki ya kumiliki ardhi kwa faida ya maisha yao na watoto wao.
Ake tenedol ajo etupukuo shida netumoki aipirio.
Ikitokea shida, niwe niko mjamzito, niwe ninanyonyesha, niwe niko nyumbani, ikipigwa wangu wa baba wanakimbia, matatizo yote ninabaki kwangu mimi na watoto wangu.
Kiongozi wa mila ya Kimaasai Ilgwanani Bwana Aman Abraham ameeleza njia ya kukabiliana na changamoto ya kuuza ardhi na nyanda ya malisho ikiwemo ya kupima maeneo hayo.
Maeneo hayo tunayaomba serikali yatupimie maeneo hayo, kwa sababu siku hizi kuna uvamizi, kuna uhaba wa ardhi katika wilaya yetu ya Kiteto.
Tukiweza kusimama kwenye haki na sheria ya msingi, tutaondokana na hili, kwa sababu migogoro tuliyokuwa nayo ni migogoro ya vitu viwili ambazo ndio msingi wetu, mifugo na kilimo.
Lakini tukiweka mkazo wa sheria kwamba wewe ubaki eneo la kilimo, wewe ubaki eneo la malisho, na hata mtaalamu wa kilimo alivyokuwa anasema hapo kwamba hakuna sababu ya kuingiza mifugo kwenye eneo ambalo limetengwa ili uzalishaji wa eneo dogo la kilimo uwe mwingi zaidi, itumike.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga amekiri kuwa Kiteto kuna migogoro ya ardhi ambayo inampa changamoto ya kutatua, akisema kuwa upande wa wakulima hawana uwakilishi makini ukilinganisha na wafugaji.
Migogoro. Sasa hii migogoro namna pekee ya kuitatua ni kukutana, hasa wakulima ambao huwa hawana uwakilishi, yani ambao mnauona kutoka juu mpaka chini. Huwa mnanipa tabu, mwakilishi wa wakulima, si ndio? Huwa mnanipa tabu namna ya kuwapata, yani uwakilishi wenu ninyi umekaaje? Ukitaka wafugaji, yani very easy. Unawapata.
Kwenye jamii nyingi za Kiafrika si rahisi wanawake kuruhusiwa kumiliki ardhi kama wanaume wanavyopewa kipaumbele, jambo ambalo kwa sasa wengi wanaliona kama limepitwa na wakati. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.